Kwa sababu alichokizungumza ni kwamba tuna jukumu wazazi kuwalea watoto, na katibu hapa akasema kila siku ndo kilio changu kuwalea watoto katika misingi imara, katika misingi ya kuamini kwamba kuondokewa na wazazi sio mwisho wa safari, lakini pia tuwalee katika misingi ya nidhamu, tuwalee katika misingi ya kuamini kwamba wana jukumu watoto hawa na wao wa kuandaa maisha yao katika suala zima la elimu, mila na desturi zetu. Kama tunavyoona hali sasa hivi ilivyobadilika, hatutaki tuwaone watoto hawa sababu ya kuondokewa na mzazi waingie katika mitihani hii mizito. Tumeelewana eh? Kwa lazima wazazi tujitahidi. Sisi wazazi tuna jukumu la malezi kwa watoto, lakini pia watoto wana jukumu la kusoma na kutambua umuhimu wa maisha yao ya baadaye. Huu yatima ni sasa hivi, baada ya miaka 18 hataki tena kusikia neno yatima, anataka kupambana na maisha yake. Kwa hapa tunatakiwa tuwaandae sasa hivi. Tumeelewana eh? Nafurahi kuwaona nawaona wazazi leo kidogo sura kama zimetabasamu. Yote hii naamini katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tunavyojua Zanzibar imani ya kusaidiana bado ipo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wengi wanajitoa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu mayatima, wagonjwa na watu wazima, wazee wasiojiweza. Kwanza naomba tuchukue fursa hii ya kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwaombea wadau wetu wote wanaotusapoti. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awape afya njema, awape riski kwa wasaa, ili waweze kutusaidia, ili na sisi tuweze kupambana kuwalea watoto. Tushukuru kile kidogo tunachokipata, tusidharau jitihada ya mtu. Hata kama mtu kakuita masafa marefu, ulipokwenda kakupa kilo 2 tu au kilo 1 tu au pakiti ya tende tu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Si ujanja wake wala si yeye, Mwenyezi Mungu kamwagiza, Mwenyezi Mungu kamwelekeza kwa muda ule ampatie mtoto huyu sadaka hii. Kwa tusidharau sadaka, kwa sababu hili nimeshalisikia, mtu anakuhangaisha ukifika nakupa kitu. Jamani, tunatamani tutoe kikubwa. Mimi natamani niwaite wale watoto wote mayatima pale Amani, niwape kila kitu, waondoke pale wakiwa sura zao zina tabasamu kubwa. Namwomba Mwenyezi Mungu kila dakika anipe umri, anipe siha, anipe uwezo wa kuwasaidia watoto hawa. Nadhani mmeisikia hadithi hapa zilizotolewa. Kuna ambaye anakataa kheri, kuna ambaye anakataa kujiandalia maisha ya baadaye. Hatufanyi kwa sababu tunataka tuonekane, tunafanya kwa sababu tupo transit. Kuna maisha baada ya haya maisha ambayo tunayaishi, na hayo ndo maisha sahihi ambayo tunatakiwa tujiandae. Kwa hiyo tunapambana usiku mchana, hatulali. Wallahi ladhimu, mungejua mazingira ninayopitia, Allah ndo shahidi yangu. Nasononeka, moyo wangu unasononeka kumuona mzazi mwenye mtoto yatima anakosa furaha eti tu kwa sababu yeye ana mtoto yatima.
Tunachukua fursa hii ya kukushukuru pamoja na kukupongeza kwa jitihada zako ambazo unazionyesha kila mwaka kwa wananchi hawa. Hivyo sisi kama wilaya hatuna budi kukuunga mkono kwa kila hatua, na tukuahidi kwamba hatutakuacha mkono na tutaendelea kutambua michango yako ambao unaotoa ndani ya wilaya hii. Siku zote mama, umekuwa unaahidi na umekuwa unawaasa wazazi kwamba tuwajenge watoto wetu kiimani, tuwajenge kufahamu kwamba kuondoka kwa mzazi sio mwisho wa safari, na hili mama umelidhihirisha kwa kuendelea kuwaunga mkono na kuwa nao pamoja kila mwaka.
Nimeambiwa niyazungumzie malezi. Nani mwenye jukumu la malezi? Tukija kwenye watoto mayatima, iwe kaondokewa na baba na mama, aloachiwa mtoto ndiye mwenye jukumu la malezi. Lakini tukenda general, jamii yote tunatakiwa tuwe na mashirikiano kwenye malezi, kitu ambacho sasa kimeondoka. Kila mtu anasema huyu wangu, hakuna mtoto wetu. Na ukitaka kujua kwamba hakuna mtoto wetu, jaribu kumgomba mtoto wa jirani yako, ndio utajua kwamba hakuna mtoto wetu. Hata kama umemwelekeza kwenye jema, lakini kwa kuwa sio wako, basi nafasi hiyo huna. Lakini tujijue kwamba sote ni masuula kwenye suala la malezi. Kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyat. Sote ni wachungaji, na Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza ni kipi tulichokichunga. Je, tumekichunga kwenye maadili au tumemfanya mtoto ni kuku wa muhanga? Sasa hivi mtoto imekuwa hana hadhi. Mtoto tunamfanya kama boxing box. Mnalijua ile box la kupiga ngumi na kufundishana judo? Ndio mtoto sasa hivi alivyo. Majaribio yote yanakwenda kwenye mtoto. Lakini wazazi tunajisahau kwamba tuna dhima ya malezi. Mtoto anatoka asubuhi, hujui kaelekea wapi. Madam katoa mfano wa Wete, lakini tunauona hata katika hususan mkoa mjini, siku za Ijumaa mamama na watoto wao madukani wanapita wakidhalilika kwa ajili ya shilingi 100 tu. Na hili liwaguse upande wa baba. Anapokufa baba, familia nyingi wanasusia watoto upande wa umamani, mzigo inakuwa mama, ami anajisahau. Kinachozungumziwa siku tatu zile, habari ya mirathi. Yakisha kugawanywa mirathi, basi ulezi tayari kwa mama. Baba anasahau jukumu lake. Hivi kama kweli sote tunajua nafasi zetu kwenye nafasi ya ulezi, watoto mayatima tukajengea vituo vya kwenda kulelewa. Familia zetu za Kiswahili aliozaa kidogo ana 8. Mtoto kafa baba, shangazi chukua mmoja, ami chukua mmoja, mama mdogo chukua mmoja. Wale watoto wasingekuwa wanazurura, lakini hatuna imani ya Allah. Tunahisi kuchukua mtoto ni mzigo, tunasahau kwamba yule ana riski yake. Tukenda kwenye malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walomlea Mtume walipata nini? Walipata neema kubwa kwa ajili ya kumlea yule yatima. Mtume ni kigezo tu, ikiwa yatima ni yatima. Mimi binafsi nimelelewa kwenye uyatima. Babangu amefariki niko standard 6. Nazijua changamoto. Najua kuna watu wangu wanakuwa wanakasirika nikisema, lakini uyatima wangu mimi ulikwenda kwenye uchokoraa. Niliokota tu na Bwana akanilea, alhamdulillah, Allah mlipe Firdaus. Najivunia kwamba huyu ni babangu.
Mungu pekee, wa rasuluhu, na mtume pia anaiona kazi hiyo, walmu'minun, na waumini pia wanaiona kazi hiyo. Hakuna kazi, mtume anasema kama hadithi tulivyoitaja hapa, afdalul a'mal, matendo yaliyo bora au kazi iliyo bora zaidi ni ipi? Khidmatul bashar, Ni mtu kujitolea kuwahudumikia watu, kufanya khidma kwa watu, kazi ambayo inasimamiwa na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna kazi nzuri zaidi ya ambayo anaisimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaiona, anayaona yale ambayo yanafanywa na watu. Bibi Fatima binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuyanukuu sana maneno yake. Anasema, hubbiba ilayya min dunyakum thalatha, mambo matatu yanapendeza zaidi kwangu mimi kuliko hata hii dunia yenu. Jambo la kwanza, tilawatul Quran, kusoma Quran. Na hakuna jambo zuri ambalo utalifanya mje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kusoma Quran. Jambo la pili, an-nadharu ila wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Fatima anasema ni kukaa na kuangalia uso wa baba yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu, al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa Mwenyezi Mungu pekee, wa rasuluhu, na mtume pia anaiona kazi hiyo, walmu'minun, na waumini pia wanaiona kazi hiyo. Hakuna kazi, mtume anasema kama hadithi tulivyoitaja hapa, afdalul a'mal, matendo yaliyo bora au kazi iliyo bora zaidi ni ipi? Khidmatul bashar, ni mtu kujitolea kuwahudumikia watu, kufanya khidma kwa watu, kazi ambayo inasimamiwa na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hakuna kazi nzuri zaidi ya ambayo anaisimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaiona, anayaona yale ambayo yanafanywa na watu. Bibi Fatima binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuyanukuu sana maneno yake. Anasema, hubbiba ilayya min dunyakum thalatha, mambo matatu yanapendeza zaidi kwangu mimi kuliko hata hii dunia yenu. Jambo la kwanza, tilawatul Quran, kusoma Quran. Na hakuna jambo zuri ambalo utalifanya mje ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kusoma Quran. Jambo la pili, an-nadharu ila wajhi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Fatima anasema ni kukaa na kuangalia uso wa baba yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu, al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa.